Tunaelezwa kwamba makundi ya vijana katika kaunti hiyo yametishia kuandamana kushinikiza serikali kutimiza ahadi yake ya kuwapa asilimia 30 ya zabuni ambazo hutengewa vijana, wanawake na wale wanaoishi na ulemavu. Vijana hawa wanasema tayari wamesajili kampuni zao huku juhudi za kupata zabuni za serikali zikiambulia patupu. Collins Shitiabayi ndiye mwanahabari wetu ambaye yuko katika kaunti hiyo na kwa sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe zaidi. Collins, hebu tueleze hali hii imeshuhudiwa wakati gani? Je, katika serikali iliyopita pengine vijana hao na hao makundi hao ya vijana, wanawake na wanaoishi na ulemavu walikuwa wakifaidika na zabuni hizo ama ni sasa tu katika awamu hii ya uongozi wa kaunti hiyo?
Vijana hawa, Mwanahamisi, kama ulivyosema, wanasema wametatizika kwa kipindi kirefu. Itakumbukwa kwamba maelfu ya vijana katika eneo hili, kaunti ya Trans Nzoia, wamejitolea kimasomaso ili kuweza kujiajiri ama kupata nafasi za kazi. Na licha ya hayo, unakumbuka kwamba serikali iliweza kuahidi baadhi ya vijana kwamba wataweza kupata zile zabuni kwa asilimia 30, lakini wanasema hadi kufikia sasa hawajaona hizo zabuni, sijui wamepeleka wapi, sijui ni akina mama ndo wanapata ama sijui ni vijana. Wanasema licha ya wao kukosa nafasi za kazi, wamejitolea kujiajiri na kupata kipato. Kwa mfano, kuna kundi hili ambalo limesimama nyuma yangu, wanasema wamenunua gari mbili kwa kutumia mkopo, lakini hadi kufikia sasa hawana uwezo wa kulipa gari hizo, japo wanajiendeleza kibiashara, na wanataka viongozi katika eneo hili kuhakikisha kwamba vijana wanapata asilimia 30 ya zile contract ambazo zinatolewa na serikali katika taifa hili. Ndazungumza na baadhi yao kidogo tu waweze kutuelezea. Je, nyinyi kama vijana mmeweza kutoa maombi yenu kwa yale mashirika ambayo yanatoa ile zabuni?
Mimi naitwa Steven Mwangi, mimi ni secretary wa kikundi hiki, na kusema ukweli tumetatizika sana kwa sababu kuanzia mwaka wa 2013 ambapo tulianzisha kikundi hiki, ukiangalia hapa tuna katiba yetu ambayo tumetengeneza. Tumefika mahali paka tukagharamika kuregister Dricon Self Help Group. Ilipoanza ikiwa group, sasa tumejaribu tuka upgrade ikakuwa company limited ili tuone kama at least serikali itatufikia, lakini tumejaribu bila kufanikiwa. Tumeandika proposals, tumepeana kwa ofisi kadha wa kadha za viongozi wa kaunti hii, lakini tumepata ahadi ambazo hazijatimia. Kwa hivyo tunaomba tu mahali popote walipo, ikiwa wanaweza kusikia ujumbe huu, kweli watukumbuka, watusaidie. Tuna magari mawili hapa ambayo ni ya mkopo, tunadaiwa milioni 4 na tumejaribu kujikakamua kwa sababu savings zetu, tuna familia ambazo tunakimu na pia savings zetu tuna save kama shilingi 200 kwa wiki, na tunaona kweli tunaweza lemewa, na kuliko hii mali yetu tunyang'anywe, tupate usaidizi wa serikali angalau tuweze kutengeneza nafasi za kazi za kujisaidia.
Labda nyinyi mko na ujuzi kwa upande gani? Serikali labda inasema ikuwapatia zile zabuni ama contract za kutekeleza ndio mpate mapato, mnaweza kushindwa. Mko na ujuzi wa aina gani?
Mwenzangu, unapoangalia jina letu la kikundi tunaliita Dricons. Tulianza tukiwa kama drivers and conductors wakati ule, na tulipoona kwamba tunakuwa weak tulijijumulisha kwa sababu tuliona hatutaki kuwa selfish. Tukachukua, ukiangalia tuna wamama, tuna watu wa bodaboda, tukashirikiana ili kwa sababu tulitaka tusaidiane kama kikundi kimoja na kuweza kuendelea mbele.
Wewe sasa kikundi chenyu mnasema hamjapata zile zabuni. Iwapo serikali itawapatia zile zabuni, je, mna uwezo wa kuweza kutekeleza?
Okay, tunaweza kutekeleza sabuni zote kwa sababu tumejaribu na tumeng'ang'ana, lakini kitu imetusaidia peke yake ni Equity Bank. Na Equity Bank imetusaidia kwa sababu tuna uwezo ya kujiendeleza. Hawa watu wenye mnaona hapa walikuwa watu wenye walikuwa wamejiachilia kwa sababu ya maisha, lakini tukashukuana kuchukua kikundi, tukasema ni vizuri tuwachukue, tusigojee serikali. Tukashukuana, tukawachukua wenye walikuwa walevi, hawa wote walikuwa watu walevi, badala ya kwenda mahali kunaitwa rehabilitation, tukasema tujiunge na ile chetu kidogo kidogo tuna save, tukaona tujiendeleze. So serikali ikitupea nafasi, kwa sababu tumetuma barua zetu kila mahali, kwa governor, kwa senator, kwa women rep, tutajaribu sana kuendeleza hiyo kazi yenye watatupea.
Asante. Karibia labda wa mwisho, mnasema mmepata msaada kutoka maeneo mengine. Je, nyinyi akina mama katika kundi hili mnanufaika na kundi hili? Na je, mngependa serikali wasaidiaje ili mjiendeleze kimaisha?
Kwa majina naitwa Dorcas Wanyama, kwa niaba ya treasurer wa kikundi Mr. Denya. Sisi kama wana Dricons tumejaribu, tumeomba Kwa women rep, kwa sababu mkiona hapa nyuma yetu kuna pia wamama katika kikundi chetu. Tumejiunga na hao wenzetu wanaume ili tufanye kazi kwa pamoja. Tumejaribu, tumepeleka hata malili yetu kwa women rep, lakini hatujawahi pata msaada wowote. Sasa tulikuwa tunaomba kama serikali ya kaunti inaweza kutusaidia, kwa sababu sisi wanachama huwa hatupagui, kuna kabila zote katika hii chama yetu ya Dricons. Tulikuwa tunaomba serikali yetu ya kaunti kama wanaweza kutusaidia na fedha tuweze kujimudu, ndio chama yetu iweze kuendelea, kwa sababu tunaishi tu tukiwa tumekopa loan ambayo tumenunua magari na tunaona inaweza kutushinda, kwa sababu mapato yetu kama wana Dricons pia iko chini, lakini wakitusaidia tutaweza kuendelea na chama yetu. Tunaomba tu waweze kutusaidia.
Okay. Labda mwisho tu ningependa kukuuliza swali moja. Yes. Nyinyi mnaweza kutekeleza kazi gani na gani gani iwapo serikali itapatia fursa kundi hili nyinyi vijana?
Okay, ndugu yangu, sisi tulikuwa tumejipanga na wakati tuliahidiwa kwamba tukiregister company limited tunaweza pata zabuni, tulikuwa tumeomba hata kama kwa mfano tulikuwa tumepropose kama tunaweza pewa hata ya kusafisha mji, haingetushinda. Tungeweza kukopa pesa, tununue vifaa, tununue vitu za kazi na tuweze kufanya, na ili pia tuweze kujiinua na tuinue jamii zetu.
Ni vijana wangapi wanafaidika kwa sasa?
Kwa sasa kikundi hiki tulianza tukiwa watu 15, na sasa unapoangalia kuna wenzetu ambao ni madereva ambao wameajiriwa sehemu za nje but wanatuma savings zao. Tuko wanachama 85 sasa. Ndio maana. Asante.
Wanasema huenda idadi ya wanachama wao ambao wameanza kujiunga ili kujipatia kipato, sio kutegemea nafasi za kazi, ikaongezeka iwapo serikali itaanza kuwapa zile zabuni ya asilimia 30 ambayo ilikuwa imeahidi akina mama na vijana. Lakini hadi kufikia sasa ni vijana ambao wamejitolea kimasomaso katika harakati za ujenzi wa taifa, lakini wanakabiliwa na changamoto tu kuu ya ukosefu wa fedha, na iwapo wangepata zabuni hizo basi wangepata fedha za kutosha ili kujiendeleza. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, Mwanahamisi Hamadi, kazi kwako.
Naam, asante.